Bwana, Ligi Kuu NBC Tanzania Bara msimu mpya 2025-26 tayari msimu umekwisha funguliwa baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ndio kiashiria cha kwamba msimu mpya wa ligi unakwenda, na mchezo huo umetamatika bwana, dakika 90 za muamuzi wa kimataifa wa Tanzania Ahmed Arajiga, Yanga 1 Simba 0. Lakini huku mtaani kwa sasa kubwa zaidi linalozungumzwa hasa mashabiki wa Yanga ni kwamba wamemfunga mtani wao Simba Sports Club mara sita mfululizo, na ndivyo rekodi zinavyoonyesha. Lakini nimejaribu kutazama hapa katika hizo mara sita ambazo wamekutana na zote Simba amepoteza, ni kwamba Simba amefanikiwa kufunga magoli mawili tu kwenye hiyo michezo sita iliyopita iliyokutana na Yanga, wakati Yanga akifanikiwa kufunga magoli 12. Tutakuwa tunakumbuka kwenye mchezo wa 5-1 Yanga 5 Simba 1, mchezo ulifuatia Yanga 2 Simba 1, mchezo uliofuata Yanga 1 Simba 0, mchezo mwingine ukafuata Yanga 1 Simba 0, mchezo uliofuatia mwingine Yanga 2 Simba 0, mchezo wa jana Yanga 1 Simba 0, jumla magoli 12 kwenye michezo sita, wakati Simba amefanikiwa kufunga magoli mawili pekee. Lakini sasa mambo yamekuwa ni mengine tofauti, na kwamba Ahmed Arajiga alikuwa anahesabika kama mwamuzi bora zaidi kwa sasa Tanzania. Lakini mimi nataka nizungumze hapa na Dr. Mohamed Hamisi ambaye nimekutana naye. Yeye aniambie kwa nini ameamua kuandika kwenye peji yake na akamkosoa Ahmed Arajiga kwenye uamuzi wake. Lakini tumewasikia wanasimba wengi sana wamelalamika, ikiwemo kuonewa kwamba goli lililofungwa na mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Pacome Peodoh Zouzoua, halikuwa goli halali. Sasa karibu, mimi naitwa Rashid Kasim, mfuatilie mazungumzo yangu, niko naye Dr. Mo, tuzungumze. Dr. Mohamed, mimi nimemfuata uniambie kwa nini goli la Pacome Zouzoua sio goli na kwa nini Ahmed Arajiga pamoja na wasaidizi wake akiwemo Kasim Mpanga waliamua kulikubali ile goli na kwamba ni goli halali wakawaita kati. Sasa mimi nataka tuanze kuzungumza kwanza namna mchezo ulivyokuwa, mbinu za mchezo, kocha wa Yanga Mwalimu Folz pamoja na kocha wa Simba alifeli wapi mpaka Yanga akawin. Lakini tuanze kwanza kwenye mchezo ulivyokuwa.
Kwanza nataka nikasomee na mimi ukocha nani unani ule urefari. Nataka nikasomee urefari ili na mimi nije kuwa mwamuzi wa katikati. Kama mwamuzi wenyewe ndo huyu Ramadhani Ahmed Arajiga,
Mwamuzi wetu wa Tanzania wa kimataifa mwenye beji ya FIFA,
na mimi nataka kuwa mwamuzi wa kati.
Lakini umekuwa ukimsifia sana huyu.
Kusifia kwangu kwa yeye hakumuondoi madhaifu aliyoonyesha jana kutoka kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Ni dhahiri kafanya madhambi 8 jana kwenye mechi ya jana ambayo yamekiuka sheria 17 za mpira wa miguu. Dhambi la kwanza ni kuruhusu bao ambalo lilikuwa exactly ni total offside, yeye kuliamuru kuwa goli. Hiyo dhambi kubwa kaifanya. Goli ambayo wakati shambulizi linafanyika Pacome Zouzoua alikuwa kwenye offside position mwili wake wote, lakini baadaye akaamua kuivunja offside akarudi ndani. Max Nzengeli akaenda mbele kwenda kudribble mpira ambao alilazimisha kupiga kwa Musa Pimpin Kamara, mpira ukaonekana na nguvu, Musa akautoa. Musa wakati anautoa mpira, Pacome Zouzoua akaengage pia kwenye ile shambulizi kwenda kumzuia Rushine De Reuck asitekeleze majukumu yake na kuweza yeye kuwin mpira na kuweza kuscore goli.
Kwa kuweka sawa sawa sikukati, kuna mchambuzi mmoja nimemsikiliza anasema lile ni goli halali kwa sababu Pacome Zouzoua hakumuharas Rushine De Reuck kwa sababu aliyekuwa anamfanyia marking Max Nzengeli alikuwa ni Shomari Kapombe, show me the way. Kwa hiyo kama Pacome angemuharas Shomari Kapombe lingehesabika kama goli, lakini tulimuona inavyoonyeshwa kwamba Pacome alikuwa akimuharas Rushine ambaye hakuwa mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho alikuwa ni Shomari Kapombe. Sasa kwa kuanzia kwako wewe hapo, kwani tuna tafsiri vipi kwamba hii ni offside?
Mechi uliona jana?
Nimetazama.
Haya, angalia hapa. Umeona? Umeona? Huyu ni nani? Huyu
Huyo ni Pacome Peodoh Zouzoua.
alikuwa kwenye eneo la offside position. Baadaye narudisha nyuma. Baadaye akarudi ndani.
Kwamba alitumia akili ya mpira.
Akarudi ndani. Aliporudi ndani, Max akaondoka na huu mpira. Yeye amekuja kumzuia nani pale? Aliyempa mgongo kumkinga mwenzie akaondoka chini. Ni Pacome ndo alimpa mgongo nani? Rushine De Reuck. Manake ameengage kwenye ile shambulizi. Angemwacha Max akashinda lile goli kwa kusimama vile vile, ilikuwa ni clear goal. Kwa Kwa sababu alienda akatengeneza movement za kwenda kumzuia Rushine De Reuck asitimize majukumu ya kuokoa ule mpira, ndipo hapo imekuwa offside. Umeelewa? Kwa hiyo ni clear offside ambalo kocha referee Ahmed Arajiga, referee ambaye na beji ya FIFA ameamuru iwe katikati. Very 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 bad enough, hata Mohamed Mkono lazimeni ambaye alikuwa upande wa kulia aliona tukio likifanyika, lakini still bado akaweza kuamuru iwe nini, iwe ni goli. Hilo ni dhambi la kwanza. Dhambi la pili, Mudathiru Yahaya basi alishika mkono kwa mpira kwa mkono kwenye penalty box. Unaelewa? Refari Ahmed Arajiga, yule refari wenu wa beji ya FIFA akasema tupete. Unaelewa? Dhambi la pili. Dhambi la tatu, Shomari Kapombe alifanyiwa madhambi kwenye penalty box la Yanga. Mpira ameshaumiliki mguuni mwake. Beki anatoka nyuma mgongo mwa Shomari Kapombe anakuja kufanya madhambi kwa Kapombe. Kapombe adondoka chini. Refari akatafasiri kwamba amejiangusha, akaja kumpa kadi ya njano Kapombe, akasema peta. Dhambi la ngapi hilo? Dhambi la tatu hilo. Unanielewa? Dhambi la nne, sisi tumefanyiwa faulo kwenye box tena, ambako mguu mmoja alikuwa nje ya box, maana yake faulo ilianzia nje ya box, of which ilipaswa kuwa 18, kuwa faulo pigo la dead ball, mpira uliokufa nje ya 18. Refari Ramazani Ahmed Arajiga akafanya hivi kwamba amekataa. Umeelewa? Hiyo ni dhambi ya nne. Dhambi ya tano, kuna kona ilipigwa, Ibrahim Bacca akaokoa kwa mkono hapa, refari kasema kafuta. Hiyo dhambi ya tano. Si unaelewa vizuri? Dhambi ya sita. Dhambi ya sita, Shadrack Boka alipata kadi ya njano mara baada ya kufanya madhambi ya kumuumiza nani? Elie Mpanzu Kibisawala. Baadaye akapiga mpira chini kwa nguvu akapewa njano. Lakini baadaye alirudia kwenda kumgonga Kante. Alipomgonga Kante, wewe ulipaswa kumpa apewe kadi ya njano nyingine. Umeelewa? Kadi ya njano nyingine ambayo alipewa yeye, kama unakumbuka, alipaswa kupewa kadi mbili ya njano ili apewe nyekundu. Umeelewa? Refari hakufanya hivyo, matokeo yake akapeta. Kwa hiyo jana Yanga ilipaswa kuwa pungufu kwa kadi nyekundu nani? Ya Shadrack Boka. Understand? Hao ni mazambi mechi ya jana. Kwa hiyo hakuwa bora kwenye maamuzi. Nani? Ahmed Arajiga. Kwa hiyo sisi hatukatai kufungwa na Yanga, isipokuwa refari tufungwe kwa uwezo wa Yanga kwenye haki.
Swali langu kwamba unadhani kwa nini Ahmed Arajiga aliamua kulikubali goli la Yanga?
Ndio mimi nasema mipango miji. Mipango miji ilikuwa lazima Simba afungwe ile mechi. Yaani wameshapanga Simba lazima afungwe. Ndio maana
Kwamba hata lisingekuwa lile goli alilofunga Pacome, kwamba
lingine lingepatikana hata penalti, kwa sababu hiyo ni mipango miji imepangwa. Kwa sababu ona hata mwenyekiti wetu Mangungu alivyolalamika. Kanuni mpya imepitisha kwamba mechi za dabi zichezwe, ni ruksa kuchezesha waamuzi kutoka nje ya taifa hili. Kwa nini wasitekeleze hiyo kanuni mpya? Wametumia waamuzi wao hawa wa michongo. Kwa nini? Kwa sababu they know kwamba lazima Simba afanye apoteze game. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunazidiwa na Yanga kwenye sayansi ya mpira ya nje ya uwanja, mipango miji na kamati za ufundi basi, ila kwenye pitch sisi tuna kosi nzuri na tumecheza vizuri. Umeelewa?
Mbinu za mwalimu wa Young Africans umezionaje?
Hana mbinu yoyote brother. Yaani hana mbinu zaidi ya kubebwa na viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga ndio wanambeba kocha yule. Viongozi wa Yanga ndio wanatoa ushindi wakishirikiana na watu wao nje ya mpira. Watu wa nje ya uwanja. Hao ndio wanatoa ushindi kwa Yanga.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujaziona mbinu kama walimu waliopita akiwemo mwalimu Nasreddine Nabi, mwanzo wa Miguel Gamondi, alipokuja Sead Ramovic, hata alipokuja kocha aliondoka juzi akiwapa ubingwa.
Nabi alikuwa ni kocha mzuri, alikuwa na mifumo mizuri, mbinu, Gamondi the same, Angel, lakini huyu wa kawaida sana. Ni kocha.
Hujaziona mbinu kwa Folz?
Hakuna mbinu yoyote zaidi ya kubebwa tu pale ndani. Kwa hiyo tunashukuru tumebebwa, wamepewa ubingwa, tumeumia mara sita sawa. Nadhani wataendelea kupewa ushindi sawa. Ndio mfumo umeataka hivyo, tutafanyaje?
Kwa hiyo kwenye hizi mara sita ambazo mmefungwa na Yanga, unadhani kuna Ni jana peke yake ndo ambayo nadhani mmelalamikia kwamba si sahihi, na mara tano zingine hazina shida zenyewe.
Hata hizo mara tatu ambazo tumefungwa pia sio sahihi, kwa sababu kila akichezeshaga Arajiga huwa tunafungwa. Na mimi alipopanga tu Arajiga kabla wazee hatutoboe leo na alama zitakuwa nyingi kwake. Na kweli baada ya mechi kaambia, si unaona? Niliwaambia tutoboi.
Kwamba kwa unataka kuniambia kwamba wewe baada tu ya kumuona kwamba mwamuzi ni Ahmed Arajiga ulitambua kabisa kwamba tayari mnapoteza.
Tunapoteza tutoboi. Na hata uwanjani nilikuja kwa sababu naipenda Simba, lakini ilikuwa tunafungwa.
Sawa, sasa make interview zinaenda mbali ujue. Sasa kwa mfano kama Ahmed Arajiga yeye anakutazama.
Hii dhambi anaoifanya sio dhambi nzuri. Kuna wakati dhambi itakuja kuongea kwenye maisha yake. Inaweza isiongee kwa wakati huu, ikaja kuongea baada ya miaka michache ijayo. Anatakiwa kutenda haki kama refarii. Alipaswa aache mpira uzungumze, aache watu washindane. Kama ni penalti wa penalti, kama ni faul watu faulu. Umeelewa? Yes, lakini kwa favor kuja matokeo yako uwanjani kumfavor Yanga ndo ashinde, huo sio mpira. Kwa mpira wa Tanzania unaharibika kwa staili hiyo.